Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu yangu Muislamu na mpenzi katika imani, kokote pale ulipo juu ya mgongo wa ardhi, amani ya Mwenyezi Mungu iwe juu yenu na baraka zake na amani zake. Ndugu yangu mpenzi Muislamu na mpenzi katika imani, nasema mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallama, laisa minna man lam yahtam bi umuri lmuminin, hayuko pamoja na mimi yoyote ambaye haguswi na matatizo yanayomfika ndugu yake Muislamu. Ndugu yangu mpenzi wa mambo ya kheri na mpenzi mfuatiliaji wa vipindi vyetu mbalimbali, hususan kipindi chako hichi ambacho mara nyingi sana ni kipindi kinachohuzunisha, kwani tunaangazia hali mbalimbali za maimamu wetu na walimu wetu wa madrasa wanazoishi katika jamii yetu. Ndugu yangu mpenzi Muislamu na mpenzi katika imani, leo taasisi ya The Ikraam Foundation tumefanikiwa kufunga safari mpaka katika kijiji cha Tundwi Songani kilichopo Kigamboni jijini Dar es Salaam. Kijiji hichi cha Tundwi Songani, ndugu yangu, hapa na kukutanisha na imamu wa Masjid Mu'minin inayopatikana hapa Tundwi Songani, naye ni Sheikh Muharram Muhajir. Ndugu yangu Muislamu, leo tunaweza kuangazia hali za imamu huyu Muharram Muhajir anayoishi ama mazingira anayoishi imamu huyu. Kumbuka ya kuwa ndugu yangu mpenzi Muislamu na mpenzi katika imani, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema khairukum man taallama alqur'ana wa 'allama, mbora wenu ni yule ambaye aliyejifunza Qur'ani kisha na yeye akaifundisha Qur'ani ile. Hii inatujulisha na kutufahamisha ya kuwa walimu wa madrasa ni watu bora kabisa katika jamii yetu. Maimamu wa misikiti wanaosimamia ibada zetu tunazoswali, ndugu yangu Muislamu, ni watu bora kabisa katika maisha yetu. Lakini je, tunatekeleza wasia huu wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama katika kuwakirimu watu hawa na kuwathamini watu hawa? Jawabu tunalipata kwa imamu huyu Muharram Muhajir juu ya maisha anayoishi katika eneo hili. Ndugu yangu mpenzi Muislamu na mpenzi katika imani, mbele yako unayoiona hiyo ndiyo nyumba anayoishi imamu wa msikiti na mwalimu wa madrasa. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ndugu yangu mpenzi Muislamu, usipoguswa na hili, nini itakachokugusa baada ya hapa? Ikiwa mtu ambaye amehifadhi maneno ya Mwenyezi Mungu, mtu ambaye anaongoza swala za watu, mtu ambaye anafundisha watoto na kutengeneza mashehe wa baadaye, eti anaishi mazingira dhalili na mazingira magumu kama haya, nasi tunaona kawaida. Fala haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Ndugu yangu mpenzi mfuatiliaji wa kipindi hichi, kaa ukifahamu ya kuwa walimu wa madrasa na maimamu wa misikiti wanaoishi nje ya mji hakika wanaishi mazingira mazito, hakika ya wanaishi mazingira magumu kabisa. Lakini kibaya zaidi, sisi tuko mbali kabisa na wafuasi hawa wa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Ndugu yangu Muislamu, Imam Muharram Muhajir, hii ndiyo nyumba anayoishi. Kibaya zaidi na kinachosikitisha, eti hapo unapopaona ndipo ambapo analaza ubavu imamu wa msikiti na mwalimu wa madrasa. Fala haula wala quwata illa billahi al-aliyyil azim. Hakika inasikitisha, hakika inaumiza, hakika inasikitisha kupita kiasi. Ndugu yangu Muislamu na mpenzi katika iman, kokote pale ulipo duniani, usipoguswa na hali za ndugu zako kama hivi, ama kwa hakika hauko pamoja na mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa ashabihi wasallama. Sisi kazi yetu ni kufikisha, tumekufikishia wewe ndugu yetu mpenzi wa mambo haya ya kheri. Kaa ukifahamu ya kuwa unawezekana ukawa una uwezo wa kununua tofari, una uwezo wa kununua cement, una uwezo wa kununua bati. Hizi ndizo sehemu za kuwekeza ndugu yangu kwa ajili ya akhira yako. Hebu mtazame mtu ambaye anapigania kitabu cha Mwenyezi Mungu, anapigania dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Kumbuka wewe unalala mazingira mazuri, pahala ambapo kitanda kizuri, shuka nzuri, feni ndani yake, AC na air condition ziko katika chumba chako, lakini tazama pahala ambapo subhanallah, mtu aliyehifadhi maneno ya Mwenyezi Mungu, subhanallah, hakika inaumiza ndugu zangu, hakika inauma ndugu zangu, hakika inaumiza. Eti aliyehifadhi maneno ya Mungu, anayepigania dini ya Allah, analala mazingira magumu kama haya. Ya Rab, ya Rab, nini tutajibu siku ya mwisho, siku ya Kiyama? Ndugu yangu mpenzi wa mambo ya kheri, kokote pale ulipo duniani, hebu guswa na hali ya imamu huyu, hebu guswa na hali ya mwalimu huyu. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Allah anasema wama tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu inda Allah, hakuna jambo lolote lile la kheri mtakalolitanguliza mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ila mtalikuta likiwa bora zaidi. Na kuombeni ndugu zangu, tuguswe na hali hizi na tuweze kutoa katika vile alivyoturuzuku Allah kuweza kumsitiri imamu huyu na kuhakikisha tunabadilisha hali ya maisha yake, na malipo yetu tutayakuta kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ni The Ikraam Foundation, saidia jamii, okoa yatima, hurumia wajane. Shukran lakum, jazakumullahu khaira. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi naitwa Ustaz Muharram Muhajir, imamu Masjidi Muminina iliyopo Tundu Songani. Pia ni shekhe wa kata ya Pemba Mnazi Kigamboni. Shida yangu ni sehemu ya kuishi. Hapa nilipoishi ndo mjini kwangu, na huu mji unaonekana nyuma yangu ndio kibanda changu ninaloishi. Mimi nina mke mmoja na familia ya watoto 10 ambao tunaishi katika kibanda hichi kwa kujibanabana. Nawaomba Waislamu wenzangu, ndugu zangu wote Waislamu wanisaidie ili nitokane na adha hii, hususan kipindi cha baridi, cha upepo mkali, silali, mvua, tunaishi kitako, ili roho ya kuiweka sina. Na kuombeni ndugu zangu wa Kiislamu wote popote pale mlipo, mnisaidie kwa kupata jengo la kuishi, hata kwamba vyumba vitatu, ili nami niishi katika mazingira mazuri. Na kuombeni ndugu zangu Waislamu popote mlipo, narudia tena, na kuombeni ndugu zangu Waislamu popote mlipo, mnisaidie katika jambo hili, nami niishi katika sehemu nzuri.